Ya soka ya Yanga Hassan Bumbuli anaweka wazi juu ya msafara huo.
Mkakati uko vizuri, tunamshukuru Mungu kwamba timu inaelekea Singida na tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba hatupotezi tena mchezo, kwa sababu tumetoka kwenye kujeruhiwa, tumepoteza michezo miwili ya hapa Dar es Salaam.
Wamejaza wakongwe Singida.
Kwa hiyo tunataka kupambana na tayari maandalizi yamekaa vizuri, kwa maana kwamba mwalimu kurekebisha yale makosa aliyoyaona, lakini pia kwa upande wa uongozi kufanya yale ambayo tuliona kwamba yalikuwa mapungufu kuelekea kwenye sababisha tukapoteza pointi ya 6 muhimu hapa Dar es Salaam.
Lakini taarifa kuhusiana ya wanandinga wapya ambao hawajapata nafasi ya kucheza, Bernard Morrison pamoja na Eric Kabamba, vipi mpaka sasa wanaweza kujiunga na kucheza katika mchezo unaofuata?
Wako kwenye kikosi kilichosafiri, kwa hiyo na vitu vyao vyote vimekwisha kamilika. Kwa hiyo hapa ni uchaguzi wa mwalimu, kama ataona wako vizuri atawatumia kwenye mchezo dhidi ya Singida. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi, na tunaamini kwamba katika marekebisho anayoyafanya mojawapo ni pia kuimarisha ile safu ya ushambuliaji ili iweze kufunga magoli kama ambavyo mwalimu mwenyewe alisema kwamba tumetengeneza nafasi nyingi na tumepoteza.
Kikosi cha Yanga kimepata dharuba barabarani kwamba gari yao imeharibika. Labda mpaka sasa vipi, wameshapata nafuu ya gari hilo na kuelekea na safari ama kuendelea na safari?
Gari kuharibika ni kitu cha kawaida kwa sababu ni vyombo vya moto hivyo, lakini yenyewe ilijua kwamba timu iko njiani na kwenda Singida. Kwa hiyo gari iliharibika, imefanyiwa marekebisho. Kama ingekosekana gari nyingine, ingeshindwa kufaa, basi ingepatikana gari nyingine. Yanga ni timu kubwa, haiwezi kubabaishwa na kuharibika kwa gari, ndugu yangu.
Asante sana Mwamba. Hassan Bumbuli akiweka wazi juu ya mikakati ya klabu ya soka hiyo ya Jangwani kuelekea huko mkoani Singida. Oscar, Singida kwenye uwanja wa Namfua si uwanja ambao ni mwepesi mwepesi kwa timu ya Yanga, na wanacheza mchezo wao wa ligi pale kesho kutwa dhidi ya Singida United ambao walikuwa wakitumia uwanja wa Sheikh Amri Abeid pale Arusha. Labda unadhani kwamba mabadiliko haya ya kuongezeka kwa wachezaji ambao wamesajiliwa dirisha dogo inaweza kuwasaidia Yanga?
Kuna kazi kubwa sana kwenye hii mechi kwa sababu pressure ni kubwa pia ndani ya Yanga Afrika baada ya kupoteza michezo miwili mfululizo. Watu wanataka kuiona timu ikishinda na baada ya hapo iweze kukaa kwenye reli. Lakini pia wanaenda kucheza dhidi ya Singida United, moja kati ya timu ambazo zimeanza kwa kusuasua kwenye ligi kuu nchini Tanzania msimu huu. Utakumbuka ni Singida United ambao wameshinda michezo miwili tu katika mechi 16 ambazo wameshuka dimbani msimu huu, na moja kati ya changamoto kubwa walizonazo ni ubutu pia kwenye idara yao ya ushambuliaji. Wamefunga mabao 7 peke yake. Ni timu inayokamata nafasi ya pili kutoka mkiani kwa kufunga mabao machache zaidi, Ndanda wakiwa ndio wanaongoza kama timu ambayo imekosa kuwa na washambuliaji imara. Lakini nyongeza ambao wameifanya kwenye dirisha dogo, watu kama kina Athman Idi Chuji wamejiunga hapo, ni wachezaji very senior, wana uwezo wa kutumia uzoefu wao na kuweza kuwasumbua Yanga. Wako kina Boban pia wamesajiliwa kwenye hiyo timu, kwa hiyo haiwezi kawa mechi rahisi kwa pande zote mbili. Singida United wanasuasua, Yanga pia ameshindwa kuwa na mwendelezo mzuri tangu amepata kocha wake mpya Mbelgiji.